Kitendo cha Zuchu kuachana na Diamond Platnumz ni kama Mange Kimambi alikuwa mbele ya muda sana kwa kile ambacho alikizungumza, lakini kwa bahati mbaya zaidi Zuchu alikuja akamchamba vya kutosha sana. Nitakuwekea hapa uisikilize ile live ambayo Zuchu alikuwa anamchamba Mange Kimambi baada ya Mange kuweza kuzungumzia kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kushangaza zaidi ikaja kutokea kama vile ambavyo Mange Kimambi alizungumzaga huko nyuma. So sijui Zuchu anajuta au vipi, ila tuanze tu moja kwa moja nikuwekee hii video hapo uweze kumsikiliza kile ambacho Zuchu alikizungumza. Ila awali ya yote naomba nikukumbushe kuna updates na story nyingi sana kuhusiana na mastaa wako wote ambao wanakubali. Kazi yangu ni moja tu, kukusogezea updates zote uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Cha kufanya, check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo kitatokea kilama cha kengele, kibonyeze. Utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification, uwe wa kwanza kabisa kwa notified all the time ninapokuwa nakuletea video mpya. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Msikilize Zuchu hapa kwenye hii video, alafu narejea hapa kwa ajili yako.
Eti hao wenzako walopigwa matukio walimuacha, wamemwacha, wamekwambia. Walioacha unawajua wewe? Walioacha unawajua? Au huyasemi kwa sababu ya kwako? Ya kwao yanakuuma hivi. Sio usotupenda ndo kuyaleta mbele. Ya watu wako hao huyaleti. Au hawakwambii wanavyoving'ang'ania? Basi ukiona king'ang'anizi mie mpaka nimeng'ang'ania mpaka sasa hivi ujue na mie nang'ang'aniwa. Upo nyoo. Maana hao wa kwako wewe uliowataja waling'ang'ania, hawakung'ang'aniwa. Na si mtoto yule kusema labda amemwekea pisto, nikikung'ang'ania mbwa usiniache. Ana uwezo wa kuniacha na nitaachika. Sijawahi kumlazimisha kwenda kwake, hajawahi kunilazimisha kwenda kwangu. Kwa hiyo ukiona sehemu nimeng'ang'ania, ujue tumeng'ang'aniana. Kwa hiyo ninakujibu Mange Kimambi, na baada ya hapa sita.
Sasa hicho ulichokisikiliza kilikuwa ni kiclip cha Zuchu wakati akiwa live baada ya Mange Kimambi kumwaga moto kumzungumzia Zuchu. Sasa nachotamani kujua kutoka kwako ni kwamba je, yawezekana kweli Zuchu akawa anakumbuka haya maneno ambayo Mange Kimambi alimwambiaga na anakumbuka jinsi ambavyo alimchambaga Mange Kimambi kwa namna kama hii hapa na jeuri kubwa, au tuseme kwamba Mange Kimambi alikuwa mbele ya muda sana kujua kwamba jinsi ambavyo alikuwa anamfahamu Diamond Platnumz na anajua reaction ya pale ambapo inatokea anavyokuwa amemchoka mwanamke. Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.